Yeah. Aminia. Aminia. Umesikia hapo nakwambia East Coast Temeke mpaka East Zoo. Man, hizi ni miongoni mwa zile project ambazo zilitoka na kuweka sawa hali ya hewa ambayo ilikuwa inaaminika kwamba huku Gangwe Mob na TMK walikuwa ni noma kwa sababu wote walikuwa wanatokea Temeke, na of course East Coast ilikuwa ni club fulani hivi ya kishua sana. Wao walikuwa wanajiaminia kwamba wao wako na swaga, na TMK ilikuwa inaaminika kwamba ile mentality ya ugumu, wanaume ule wanaume ngangali kabisa, ile nginja nginja hardcore kabisa inawakilishwa na washikaji kutoka Temeke, na TMK Wanaume Family ndio ilikuwa lies hapo. Ukisikiliza track ya Amazangu Mazao ya kwao East Coast Team inadhihirisha kabisa ule uwepo wa beef kati ya gang, of course ya TMK, side ya TMK pamoja na side ya East Coast. Niliwahi share na nyie bana kuhusiana na stories za East Coast pamoja na TMK Wanaume Family, jinsi ambavyo beef yao ilikuwa na battle yao ilikuwa hivyo. Baadaye ikaja kuonekana kwamba kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinaweka pale ni swaga, kwa sababu tayari TMK walikuwa sha penetrate na polisi yao ile ya wanaume kazi, wanaume kukaza, wanaume na vitu kama hivyo. So East Coast wakaja na style zao zingine like having swags. Kama unakumbuka back in the days, Ambwene Yesaya alikuwa na afro fulani vinoma, afu then anachomeka kitana chanuo fulani vikichwani. So walikuwa na style fulani hivi za swaga. Kile kitendo cha beef kilipelekea pia Day One East Coast wana perform wakarushiwa mawe. So baadaye wakaona da hii itakuwa mbaya, wakakaa wakadiscuss wakamaliza. Though kuna namna kama waliileta kibiashara hivi, lakini kama haikulipa kihivyo. Baadaye wakaona sio tabu, ili tu control ama mashabiki waje front na tukae sawa na waamini kwamba hatuko na tofauti yoyote, wakaanza kutoa project. Mfano ile beef kati ya Inspector Harun na Juma Kasim Nature ilimalizwa kwenye Mzee wa Busara pale, wakatengenezwa ile Mzee wa Busara remix, watu wakaondoka. Lakini pia beef ya East Coast na TMK inamalizwa na project nyingi tu, miongoni mwao ndo kama hii hapa sasa. FA anawatoka zake East Coast, yuko na Ngwea huko, Ngwea ambaye alikuwa hana side, then anajipata anamuita Inspector Harun, then wanamaliza. I big time na karibu kwenye CLV. Leo we are talking about Way Back Wednesday. Tracks zote za kitambo zinasikilizika je speakers za radio kwako. Ni vipi ni aje streets, si hapa kwetu tuna shine kwenye standard kubwa zaidi. Leo tusiongelee mipira bana. Leo tusiongelee kabisa stories za mipira.